Naam, hivyo ndivyo ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba wanawasili hapa katika ardhi ambayo fahari yake kubwa ni mkonge, fahari na sifa kubwa ni mahaba yaliyotaraddad. Hapa ni jiji la Tanga, na kama wanavyoshuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wana Lunyas wanawasili hapa katika ardhi ambapo lipo dimba lililo chini ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya CCM Mkwakwani, moja kati ya vilabu ambavyo vimekuwa na historia ya ukongwe katika ligi kuu ya NBC. Mojawapo ni Coastal Union wana Mangush, lakini pia Simba Sports Club mnyama mkali wa mwituni anakuja kukutana na wagosi wa kaya hapa katika dimba lao la nyumbani Mkwakwani jijini Tanga. Shuhudia hivyo kwa namna ambavyo Simba Sports Club anawasili hapa katika dimba la CCM Mkwakwani tayari kwenda kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao hii leo unapigwa hapa katika dimba la CCM Mkwakwani. Majira ni saa 12 kamili za jioni. Mchezo huo utapigwa hapa na tayari mnyama amekwisha wasili. Anayesubiriwa hapa ni Mgosi ambaye yupo Ugosini kwa maana ya Tanga, Tanzania. Mchezo utapigwa hapa katika dimba hili na tayari unashuhudia mashabiki wa Wanalunyasi, lakini pia wagosi wamekwisha anza kupiga zile pilika pilika za kuingia ndani, lakini pia ukishuhudia kule kwa mbali unawaona mashabiki ambao wamekwisha kata tiketi zao na kuingia ndani ya dimba hili la CCM Mkwakwani. Simba anaingia hapa akiwa na kumbukumbu ya rekodi tamu kwelikweli pale ambapo anakutana na wagosi wa kaya wana Mangush Coastal Union. Michezo mitano, Simba akifanikiwa kupata ushindi katika michezo minne, akipata sare mchezo mmoja pweke. Hii inamfanya Simba kuingia akiwa na ule urekodi uliokuwa bora kabisa na akiingia pengine bila ya pressure. Lakini kumbuka katika michezo iliyomalizika kwa kila mmoja, Coastal Union wana Mangush akipata sare ya bao 1-1 katika ardhi ya ugenini kwa maana Dar es Salaam kule Chamazi, jiji la Dar es Salaam dhidi ya Azam FC. Lakini pia wana Lunyas wenyewe Simba Sports Club wakipoteza mchezo kati yao dhidi ya Tanzania Prison mabao 2-1. Mbangula akitia kidonda kwa wana Lunyas. Anakuja kuingia hapa akiwa na rekodi hiyo na kumbukumbu. Utakuwa ni mchezo wa namna gani? Ni jambo la kusubiri na kuona majira ya saa 12 za jioni hapa katika dimba la Mkwakwani.